About Bongo TV.
Niko na afisa habari wa Simba. Pole kwa mchezo wa leo.
Asante, shapoa.
Mchezo wa leo umemalizika, mmepoteza, lakini mmebakisha michezo minne. Una lipi la kuambia mashabiki wa Simba?
Ya, ni kweli tumepoteza mchezo leo. Matokeo yanaumiza. Matokeo ambayo ni ya kufikirika, kutarajia kuiona Simba ikifungwa mabao matatu nyumbani, lakini kuna wakati inabidi kukubali ya kwamba unazidiwa, mpinzani wako amekuwa bora. Hii ni ligi ya mabingwa Afrika. Ukifanya makosa watu wanayatumia, na ukifanya makosa kwenye nafasi ambazo umezitengeneza vile vile watu wanakuadhibu. Kwa hiyo hii leo hatukuwa bora. Raja Casablanca alikuwa bora, alikuwa vizuri, ameonyesha ukomavu zaidi, ameonyesha ubora zaidi na hatimaye ameweza kutuadhibu. Inaumiza kwa sababu hakuna binadamu wa kawaida ambaye alitarajia kuiona Simba ikifungwa mabao matatu tena Benjamin Mkapa. Tulishagamalizaga hayo maisha ya kufungwa mabao mengi kwenye michuano ya Afrika, lakini hii leo tumefungwa na tena tumefungwa mabao mengi nyumbani kwetu. Inaumiza sana tena mbele ya mashabiki wetu ambao wamejaa uwanjani. Na niseme tu ya kwamba mimi niwape pole, ndio mpira wa miguu. Yote kwa yote, hivi sasa tuangalie mechi nne ambazo zimesalia, tunaingiaje kuhakikisha kwamba tunavuka hatua hii.
Mipango ya Simba kutoka sasa ikoje?
Hatuwezi kuanza kuzungumzia mipango hivi sasa, tumemaliza mechi, tunakaa kuangalia tumekosea wapi. Baada hapo tutaangalia tunakwendaje huko mbele. Huwezi imefungwa tu leo, umemaliza mechi tu leo ukaanza mipango ijayo. Tunamalizia kwanza msiba huu, tunafuta machozi, tukianua Tanga tunakuwa na mipango mingine madhubuti. Yameisha.
Bwana. Mmeloa. Wametulowesha, wametuzidi sana, tuseme kweli. Unafikiri mmefeli wapi? Unajua kwanza lazima tumpongeze mpinzani, eh? Lazima tumpongeze mpinzani kwa namna approach yake aliyokuja nayo. Yaani kiukweli Raja leo amekuwa bora sana, amekuwa bora sana kutuzidi sana. Kwa sababu nilikuwa naangalia game pale ile first half ya kwanza tulivyokuwa tunacheza jamaa, yani mtu mmoja basi ili sisi tuchukue mpira lazima tuende watatu mpaka wanne, yani au tukatumie nguvu ya ziada, lakini one against one basi mtu anachukua mali anamchukua mwingine anakwenda. Yani kwa kweli, yani kwenye viwango jamaa ametuzidi sana, wako vizuri.
Matokeo haya nyinyi kama mashabiki mliyatarajia?
Hakuna mshabiki yoyote ambaye anaweza kusema kama matokeo haya aliyatarajia, ila kwa hali jinsi ilivyo tumeyapokea bwana. Lakini mshabiki kusema apokea matokeo haya, yani asinge kuja uwanjani, tungekuwa hatuna haja kuja uwanjani. Tumekuja uwanjani kwa sababu tulikuwa na 100% tunashinda, sio eh? Na kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, tunategemea uwanja huu tunafanyaga makubwa sana katika mechi za kimataifa, lakini leo imekuwa sio bahati kwetu. Wenzetu wamekuwa bora, lazima tuwapongeze, wamefanya vizuri sana.
Matumaini ya kufika nusu finali bado yapo?
Matumaini ya kufika nusu finali kwa upande wangu mimi hapo, kwa sababu tumefungwa kweli, hatukucheza vibaya.
Mchezo wa pili mnapoteza, alama 6 zimeondoka.
Of course, lakini ndo mchezo wa kwanza. Mchezo wa kwanza sitaki kuzungumzia sana kwa sababu mchezo wa kwanza kusema kweli kuna watu wametuangusha tofauti na leo. Leo wametuzidi uwezo. Sawa sawa, nisikize vizuri. Leo Raja ametuzidi uwezo, lakini mechi ya kwanza kuna baadhi ya wachezaji wametuangusha. Kwa sababu unapokuwa kwenye mechi za kimataifa kama hizi, ukiwa mchezaji unajielewa, lazima ukipata nafasi ya kwanza ya pili lazima uitumie ili timu yako ifanye nini? Isonge mbele. Mchezo wa kwanza wachezaji kina John Bocco wametuangusha sana, lakini mechi ya leo wametuzidi uwezo. Na matumaini ya kufika nusu finali kama nani yetu inavyosema bado yapo, kwa sababu nikiangalia kwenye kundi Horoya ana pointi 4, sio? Simba ana pointi 0, lakini Raja ana pointi 6. Simba ana pointi 0 pamoja na Vipers. Vipers kapoteza leo nyumbani kwake. Sawa sawa. Lakini tukiangalia kiwango cha Vipers namna mechi zote mbili walizocheza, tukijipanga vizuri tunakwenda kuchukua mechi, tunakwenda kuchukua pointi Uganda. Tukijipanga vizuri.
Naona kaka anakusikiliza kwa makini hapa. Una maoni gani juu ya mchezo wa leo?
Ame fresh tu, mimi naona fresh tu. Kwamba ni sawa Simba. Jamaa wametuzidi wale, yani wale jamaa kutupiga fresh. Sisi tumefungwa lakini tumepiga makofi wana Simba. Wewe wana Simba anapiga makofi. Wale jamaa wana uwezo, yani wametuzidi, wametufunga fresh. Yaani mtoto anajua boli anakubali. Ambaye hajui boli ndo kama hivyo.
Ni kwamba wachezaji wamewaangusha.
Hawajatuangusha. Sio wamecheza vizuri, wewe umeangalia hata mwenyewe baba. Yaani kama unajua mpira, unaona kabisa mpira umechezwa. Sema mistake ndogo ndogo nini zinatokea, watu wanafunga. Yaani Raja wako vizuri.
Na ufurahie eti wewe mtoto wako amekufa, Umfurahi mtoto wa jirani ameolewa
Lakini jirani yako anakuja kuhudhuria kwenye msiba na anakupa pole.
ya kinafi.
Nakwambiaje? Sisi nia yetu afe.
Ya kinafi. Acha lilie mwenyewe msiba.
Wala imuhusu huu msiba wetu.
Kwa hiyo furaha yenu nyie kesho Yanga.
Afe 7 au 8.
Ngapi?
Wa kutosha. Hiyo ndio furaha yetu.
Kwa sababu wale wa Kongo watupu Mazembe ni wa mjini. Wa Kongo wa Yanga ni wa vijijini.
Timu ambao wanacheza kesho na Yanga ni wa mjini.
Wanatokea Lubumbashi.
Lubumbashi.
Wanatokea Lubumbashi.
Ila wakina Mayele wa Kongo wa vijijini.
Bukavu.
Vijijini, Bukavu.
Bukavu huko Kalemie, Kivu.
Shamba shamba. Kama vile hapa wewe utokeza kwa nani Msata huko ndani ndani. Alafu na mtu wa Kinondoni hapo Masaki.
Mtu wa Kinondoni anachukia mvua. Mtu wa Msata anafurahia mvua.
Tofauti hapo.
Uone hiyo tofauti.
Tofauti mkubwa upo.
Hiyo vitu ni mbili tofauti.
Hivi mnahisi kwa mechi ya leo ni sehemu gani kocha alikosea?
Ila
No kocha.
Kocha hajakosea.
Timu nzima tumetoa boko.
Tumezidiwa na quality.
Timu nzima. Timu yote, timu nzima.
Umetoa boko.
Unajua ukiwa na wacheza mpira lazima uhakikishe huo mpira unaocheza ni mpira wa aina gani. Sawa? Na unafanya nini? Na wapi umekosea. Lakini sasa ifika hatua sisi hapa player wetu wanatembea, yani wamekubali. Na ili ushinde lazima uhakikishe unapanda, unashuka wote. Sio huyu anatembea unakubali wote. Na lazima ujue kwamba kila kiungo cha binadamu ndani ya mwili kina kazi yake.
Alafu kitu kingine pia
Na sisi hapa mkubwa, kuanzia juu tuwaombe viongozi wetu, ama kuna shida yoyote wakae chini wamalize.
mkubwa Wayamalize. Wamalize. Na pia tunaomba jamani, unapokutana vitu kama hii, Simba tushasahau kufungwa mwenyewe uwanja. TP Mazembe alikuwa hapa kucheza na Simba akadraw ila match tena ilikuwa hatua robo finali. Alidraw. Tulishasahau, lakini leo.
About Bongo TV.